Kuna wale wakiukaji wa sheria za barabarani jamani, ndiyo taarifa aliyotuandalia George Odor kutoka huko Homa Bay, ambako anasema kwamba madereva hawazingatii sheria za barabarani. Hebu tumsikize wanasema nini wakazi kutoka eneo hilo.
Niko katika mji wa Homa Bay ambapo serikali kuu inaendelea na ujenzi wa barabara yenye sehemu mbili ama dual carriage. Kwa kawaida waendeshaji magari na wahudumu wa bodaboda wanapaswa kutumia sehemu ya kushoto la barabara hii, ila wakati mwingine baadhi yao hukiuka sheria za trafiki na kutumia sehemu ya kulia ambayo inachangia katika ajali.
Hatujazoea masharti ya kutumia hizi barabara. Naomba idara ya traffic na county government watufundishe, wafanye mafunzo ili watu wetu wajue hizi kwa mfano sasa unaona wajue vile hizi barabara zinatumika. Unapata mapikipiki tatu wanagongana mara moja, unapata sana sana mapikipiki hawajajua sheria ya hizi barabara tuko nazo nyingi.
Unapata mtu anatoka Sofia ako kwa barabara inaelekea side ya Kisumu na ako na right yake, ukiongea wanakupiga. Sasa ndio tuna kwa mambo ya usamaha ama tu, kwa upole.
Watu wenye wanatumia barabara tunawaomba watumie barabara kwa direction vizuri. Saa zingine mtu amechukua wrong side, kama watu wa motorbike saa zingine wana cross hii pavement. Kuna gari saa zingine gari inaweza toka juu na juu kuna mtu wa pikipiki anataka ku cross pavement.
Kwangu imerahisisha jam, so tunaifurahia. Waendelee kuitengeneza ifike penye hatutakuwa na jam tena. Alafu kuhusu hii road signs, watengenezaji barabara wanatengeneza bila kuweka sign.
Hii barabara ukikuja asubuhi unapata wameweka bumps, wameweka bumps usiku, hakuna kitu yoyote wameweka. Unagonga bumps karibu ugonge pavement.
Ujenzi wa barabara hii itakapokamilika, maafisa wa trafiki watakuwa na kibarua kigumu kuwaelimisha waendeshaji magari na wahudumu wa bodaboda jinsi wanavyopaswa kutumia barabara hii. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Odiwuor.